Joshua Makondeko, bonge la baba.
Nabii, kuna muujiza hapa.
Niambie muujiza.
Huyu mzee anaitwa Ayubu. Ametoka Kigoma kwa ajili ya maombezi. Na alikuwa ana tatizo la pingili za mgongo. Hawezi kuinama, lakini baada ya kulituma neno, sasa hivi anaweza kuinama.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ayubu kutoka Kigoma.
Ayubu.
Naam.
Umekuwa umeteseka na pingili za mgongo kwa muda gani?
Imeanzia mwaka jana mwezi wa 8, imenisumbua sana, nimeenda kupima, nilianzia kupima Morogoro mjini. Akaniambia kwamba pingili za uti wa mgongo zimehama. Nimekuja hapa nimepima karibia safari 10. Wakaniambia pingili za mgongo zina shida. Kwa hiyo nimeenda yani hospitali nyingi tu hapa hapa karibia 3 hapa nimepima. Wakaniambia kwamba nianze mazoezi. Mazoezi nimefanya. Lakini kila nikikaa hivi mateso yanakuwa ni Nasikia maumivu makali.
Unasikia maumivu. Sasa nini kimetokea?
Tangu nilipoingia kwenye madhabahu hii, nikajiungamanisha kwenye madhabahu hii, nimeona ukuu wa Mungu umenitendea makubwa.
Mungu amekutendea makubwa. Mzee Ayubu analia, mzee Ayubu analia.
Na bado ni vile vile nilikuwa huu mguu nao vile vile wakaniambia kwamba una shida ya ganzi. Ganzi ilikuwa inasumbua. Bado vile vile tena kitu cha tatu, moyo pressure ilipanda. Panda pressure ikawa juu sana.
Sasa nini kimetokea?
Nashukuru Mungu kwamba ameniponya.
Mungu amemponya. Huyu sio mzee nilimwagia maji jana mgongoni.
Ndio huyu nabii.
Wangapi wanakumbuka nilimwambia iname?
Oh, yes.
Alafu nikamnyunyizia maji ya uzima.
Oh, yes.
Yesu ndiye maji ya uzima.
Yeah.
Nikimimiza kwenye biashara yako uzima.
Oh, yes.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Yeah.
Na pressure.
Hebu inua shati lako juu. Natamka kuunganisha pingili za mgongo. Na kuanzia sasa nimetamka hizi pingili zimeunganishwa. Kile ambacho madaktari hakuweza kutibu, nimetibu sasa tayari kwa damu ya Yesu. Nimekuwa mzima, nimefuta hilo tatizo, halipo tena. Baba, hebu inama.
Amen. Baba inama.
Mzee analia, mzee analia. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Au sikii maumivu?
Kabisa.
Hakuna maumivu tena.
Maumivu hamna.
Wakati ulikuwa huwezi kuinama.
Yaani nilikuwa siwezi.
Nani kakuponya?
Yesu.
Piga kelele, sema Yesu, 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 Yesu.
Yes, yes, yes. Nabii huyu ni mtu, ni mbaba mtu mzima mwenye watoto na familia, analia.
Ametoka Kigoma.
Ametoka Kigoma.
Yesu akikutendea utalia machozi ya furaha.
Oh, yes.
Nimemwona kuna mtu analia, amepanda ndege anaenda Dubai.
Yeah.
Walijua haitawezekana, inawezekana kwako.
Yeah.
Nimeona kuna mtu anaolewa na mwanaume mwenye pesa.
Yeah.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga.